Idadi ya wanawake wanaowania viti mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao imeongezeka katika kaunti ya Trans Nzoia ikilinganishwa na uchaguzi mkuu uliopita. Wanawake hao wanaogombea viti hivyo wameitaka tume ya uchaguzi nchini kukaza kamba dhidi ya wanaovunja sheria za uchaguzi.
Licha ya kukabiliwa na changamoto za kifedha na mila zilizopitwa na wakati, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wanawake wengi hawajakata tamaa kuwania viti mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Women are candidates like any other candidates. We come to this field when we have really thought out what we are going to do. We think about it, and security is one of the items that we look at very critically.
Ujumbe wangu kwa wasimamizi wa security ni ya kwamba waangalie kabisa wale wamama ambao wamesimama. Let them have that record. Wajue mama fulani, mama fulani, mama fulani wamesimama. Na hawa wamama tunawasaidia namna.
Wanasema taifa hili linapaswa kuwafikia thuluthi mbili ya uwakilishi wa jinsia katika uongozi, na iwapo hawatajitokeza kwa wingi kuwania viti hivyo, basi huenda idadi hiyo ikakosa kuafikiwa baada ya uchaguzi mkuu ujao.
And watu wengi wameniuliza why Senate, why not women rep? And all the time I answer that because I am a leader. Helen Yego is a leader and not a female leader for that matter. So mimi ni kiongozi na ninaongoza mahali ambapo ninajiona nitakuwa effective.
Lakini ni ujasiri ambao hukosi changamoto. Akina mama hao wametaja mila zilizopitwa na wakati, uhaba wa pesa na fujo wakati wa kampeni zao kama vikwazo vya kuingia katika ulingo wa kisiasa.
Sisi wamama ambao tumesimama kura tunahitaji protection, tunahitaji kulindwa na security agencies.
Pia wamama mtukumbuke, juu sometimes tunaweza kuwa kwa campaign tunaona watu wanaenda go missing, naangalia kumbe ni mambo ya security tulikosa.
Wanaitaka tume ya uchaguzi nchini kukaza kamba katika sheria za uchaguzi ili kuwalinda wanaojiunga na siasa.
And it is up to the IEBC as an organization to implement every article of its act in making sure that the elections are processed well and move on, and so that we have free, fair, and credible elections as a country.
Viongozi wa kina mama hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba idadi hiyo huenda ikaongezeka marudufu iwapo serikali na mashirika mengine itazingatia kuwalinda wanawake. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.